Wakati mzozo kati ya Israel na Hamas ukiendelea, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Tel Aviv. Mashirika ya kimataifa ya misaada ya kiutu pia yameonya kuwa idadi ya vifo huenda ikaongezeka pakubwa Gaza baada ya Israel kusitisha uingiaji wa chakula, maji, umeme na mafuta, huku kivuko pekee kilichounganisha ukanda huo na Misri kikifungwa. Bakari Ubena ana simulizi hii.
Baada ya mazungumzo ya faragha, Blinken na Netanyahu wamehutubia mkutano wa wanahabari. Netanyahu ameisifu ziara ya Blinken na kuitaja kama mfano ulio wazi wa uungwaji mkono usio na shaka wa Marekani kwa Israel. Netanyahu amesema Rais Joe Biden alikuwa sahihi kabisa kwa kuliita shambulio la siku ya Jumamosi la Hamas kuwa ni uovu. Kama ishara ya kuwafiki, viongozi hao wawili walipeana mikono mara tu baada ya kauli hiyo. Blinken kwa upande wake alijinasibu mbele ya wanahabari sio tu kama kiongozi wa serikali bali pia Myahudi, huku akisimulia historia ya familia yake mwenyewe ilivyonusurika na mauaji dhidi ya Wayahudi maarufu kama Holocaust. Aidha, Blinken amesema kuwa yeyote anayetaka amani na haki lazima alaani utawala wa kigaidi wa Hamas, huku akisisitiza kuwa Israel ina haki ya kujilinda.
Hamas has only one agenda: to destroy Israel and to murder Jews.
Hamas ina ajenda moja tu, kuiangamiza Israel na kuwaua Wayahudi.
No country can or would tolerate the slaughter of its citizens or simply return to the conditions that allowed it to take place.
Hakuna nchi inayoweza au ingeweza kuvumilia mauaji raia wake au kurejea kwa hali iliyoruhusu hilo kufanyika.
Israel has the right, indeed the obligation, to defend itself and to ensure that this never happens again.
Israel ina haki na wajibu wa kujilinda yenyewe na kuhakikisha hilo halitokei tena.
Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu inayozijumuisha nchi 57 OIC imelaani vikali kile ilichokiita hujuma za kijeshi za Israel zinazoendelea dhidi ya watu wa Palestina huko Gaza na kusema Israel inawajibika kikamilifu kwa athari za kuendelea kwa uchokozi huo. Jumuiya hiyo ya OIC yenye makao yake makuu mjini Jeddah nchini Saudi Arabia imesema katika taarifa yake kuwa, na hapa na nukuu, uchokozi huu wa kikatili dhidi ya watu wa Palestina ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na za kibinadamu na pia ni uhalifu wa kivita, mwisho wa kunukuu. Shirika hilo limesema wanawake na watoto wameuawa na kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa majengo ya raia na maeneo mengine. Shirika la habari la serikali ya Syria Sana limeripoti kuwa rais wa Syria Bashar al-Assad amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Iran Ibrahim Raisi, na walizungumzia hali ya ukanda wa Gaza na kueleza kuwa nchi zote mbili zinaunga mkono watu wa Palestina ambao viongozi hao wamesema wanafanyiwa uhalifu na wana haki ya kujizatiti ili kutetea haki yao iliyo halali. Hamas inazingatiwa na Marekani, Umoja wa Ulaya ikiwemo Ujerumani na baadhi ya mataifa mengine kuwa kundi la kigaidi. Shirika la Umoja wa Mataifa la uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA limeripoti kuwa mashambulizi ya Israel huko Gaza yamesababisha uharibifu wa zaidi ya nyumba 12,600 huku raia wengi wa eneo hilo wakikabiliwa na hali mbaya kutokana na uhaba wa maji safi, mafuta, chakula na dawa. OCHA imeendelea kuwa jumla ya hospitali 13 huko Gaza hazina uwezo wa kufanya kazi kikamilifu kutokana na uhaba wa maji na vifaa muhimu vya matibabu, na kwamba zaidi ya watu 650,000 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji. Kuna hatari ya kuongezeka kwa vita hivyo ambavyo hadi sasa vimegharimu maisha ya watu wasiopungua 2600 kwa pande zote mbili.
Mapigano hayo, msikilizaji, kati ya kundi la Hamas na taifa la Israel yameibua maoni mseto miongoni mwa watu kwenye sehemu mbalimbali za dunia. Nchini Uganda kwa mfano, watu wamehimiza mzozo huo kutohusishwa na hisia au itikadi za kidini, kwani mtazamo huo utawafanya wengi waache kuzingatia hali halisi ya mgogoro huo ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 70 bila kupatikana suluhu ya kudumu. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti hii.
Wengi wa watu tuliowahoji hawataki mzozo huo kutajwa kuwa vita, ila mapigano kati ya kundi la magaidi ambao hawana ridhaa kutoka kwa watu wa Palestina. Ni kwa msingi huu ndipo wanapendekeza jumuiya ya kimataifa kuwezesha kuwepo kwa mataifa mawili yanayoheshimu haki za binadamu na kufahamu kuwa makabiliano ya aina yoyote yatazidisha tu maafa ya watu ambao wangependa kuishi kwa amani. Wanasema,
Call it war because this is between
tusivitaje kuwa vita, ni mapigano kati ya kundi la magaidi na si nchi mbili.
two countries.
Hamas is not standing for Israel, for Palestine.
Kundi la Hamas halipiganii maslahi ya Palestina. Na shangaa watu wakishangilia mashambulizi ya Hamas wanapowaua watu wa Israel.
Has to attack And kill Israeli people.
Kutokana na matamshi ya viongozi mbalimbali duniani na pia watu wanaoelezewa kuwa wenye itikadi kali za kidini, kuna dhana kwamba hisia za chuki za kidini zinahusishwa katika mgogoro huo. Lakini baadhi ya watu nchini Uganda wanaelezea kuwa si sawa kudhani kwamba Hamas wanaungwa mkono na raia wote wa Palestina wala jumuiya ya Waislamu. Pia isichukuliwe kuwa watu wa imani za Kikristo wataiunga mkono Israel pale inapokiuka sheria za kimataifa katika operesheni zake. Ibrahim Musa na Martin Cheyune ni raia wa kawaida.
Na Wapalestina wamechanganyikiwa kwa ajili wanaona hakuna mtu yote anaweza kutupa mkono pande yao. Kwa ajili ukiona Marekani nyewe na Ulaya au wamechukua upande au ndio wanavuruga kila mali unaona au ndio wanavuruga.
We cannot have the people of Palestine
Hatuwezi kuwaacha Wapalestina kufariki kama ambao ndio wanaochochea mzozo huo.
in these attacks.
Huu ni mkakati wa Urusi, yani kuikandamiza Marekani, kwa sababu vita vya Urusi na Marekani vyao tu vimeshuhudiwa awali. Tu ni swala tu la ubingwa wa ulimwengu. Na Urusi kusababisha hali kama hiyo, yani inakuwa inachimba simu ili Marekani itumbukie katika shimo hilo.
Je, mataifa ya Afrika ikiwemo Uganda inaathirika vipi na mzozo huo? Martin Cheyune anasema
It will have an effect on oil production if
mzozo huo utakuwa na athari kwa uzalishaji mafuta iwapo Saudia itahusika.
oil producers.
Kile ambacho watu wote wanakubaliana nacho ni kwamba viongozi kote duniani wana uwezo kukomesha mzozo wa Palestina na Israel wasipotanguliza maslahi binafsi ila maslahi jumuishi ya jamii ya kimataifa kuhakikisha amani na uthabiti.